Nafikiri watu wengi mtakuwa mnamfahamu Baba Nilsa. Ni mpiga picha maarufu, lakini kitu ambacho kilimwongezea umaarufu ni kile kitendo cha kuweza kumvumilia mwanae pamoja na mkewe waliokuwa na mtoto aliyekuwa ana ulemavu, kichwa kikubwa na changamoto fulani hivi, mtoto hakuwa sawa kama binadamu wengine au kama watoto wengine. Na kitu hicho ujasiri alikuwepo nao kuwa na mtoto, ushirikiano na mkewe mpaka mtoto anakuja kufariki dunia. Jamaa alipambana sana haswa kwenye swala la matibabu na akishika nafasi yake kama baba. Lakini kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea huko nje, na mwanamke wake hapa anaeleza kwa uchungu namna mwanaume huyo alivyokuwa katili kuanzia akiwa na mimba mpaka mtoto anafariki. Anasema kwamba mwanaume huyo alikuwa akijionyesha mtandaoni kuwa ni baba bora, lakini siri ya familia walikuwa nayo. Na hii ni mahojiano ambayo alikuwa akifanya na Maimartha kupitia My TV, nimekuwekea hapo. Mimi ni Steven Kamile, sikiliza hii.
Pigia Mama Nilsa. Inasemekana Mama Nilsa amefukuzwa kabisa kwenye nyumba walikuwa wanaishi na Baba Nilsa. Halo,
Halo,
habari yako Mama Nilsa?
salama, shikamoo.
Marahaba. Aise,
Salama za huko.
heza huku mwenzangu, wala hata sio shwari. Haya, imekuwaje Baba Nilsa akakufukuza kwenye nyumba eh? Na misaada yote inasemekana ameiholdi yeye, amenunua gari, ameboresha maisha yake, wewe hataki hata kukuona. Eti ni kweli?
Yaani yule pale na familia yake yote ndo amekuwa hivyo mwenyewe,
Mungu Baba,
anaonyesha ubaba bora mtandaoni hivi, kumbe hamnaga lolote. Yaani anakuwa yani
ongea.
anakuwa anaonyesha ubaba bora nini, yani nimepitia mengi toka nina mimba nini, vitu vingi labda yani kama kipindi niko na mimba, yani nilikuwa ananifukuza nini, vitu vingi sana. Nikimwambia maana mimba sio yangu, nimejifungua pia nilikuwa ni shida. Nikimwambia mtoto hivi, yani anakupa nisikilizi. Sometimes ananiambia ndio chanzo cha mtoto kuumwa, ananiambia mimi mtoto nimefanya aumwe, nikaa naambia hamna, nimeje siku lakini mtoto anaumwa, imekuwa hivi, yaani anaongea vitu vingi. 40 ilivyoisha pale, alivyokuja mama pale nyumbani, wakakaa kasema hivi kama mzaa mama wangu anamuita Mavela, yaani tamani
Aa, embu subiri kabla hata mjafika kwenye 40. Nyinyi mlisaidiwa mpaka na rais wa nchi, wananchi walichanga, mmoja wapo nikiwa mimi, walijitolea kile ambacho walikuwa nacho. Jamani, sasa kwenye ile misaada yote wewe umefaidika na nini?
Yaani mimi nimefaidika kusema kweli, sijafaidika na chochote, maana hata pia yaani hata hiyo milioni 3 alitoa mama yangu ndo yaani kamtumia mama na mama pia na madeni yake, kipindi mtoto anaumwa nini, kampa kalipa hivyo. Mimi niko tu nyumbani na nilimwambia nilimtafuta, nikaambia baba Nilsa na shida na hela kama milioni 500 nifanye biashara, akanijibu kwamba mi sina milioni 500, kama hizo milioni 3 nilizo hapa hazikutosha kurudisha pesa zangu. Nikaambia hamna shida, zipo.
Atuambie kwani ime.
Halo,
Habari Baba Nilsa.
salama.
Baba Nilsa pole sana.
Asante.
Baba Nilsa unalalamikiwa na Mama Nilsa.
Hebu ngoja kidogo hapa na kupigia, nipo napiga picha za graduation. Samahani lakini naomba kama mkutano.
Sasa sasa huu ndio wakati wako mdogo tu na wewe ujielezee, kwa sababu Mama Nilsa anasema hajaambulia chochote.
Ndio. Ngoja, hebu ngoja kidogo mama nakupigia, nipo napiga picha za graduation.
Baba Nilsa
Eh, nakusikia.
anasema pia umemfukuza baada ya msiba tu. Haya, Baba Nilsa anasema yuko bize. Jamani, gogoro zito limeibuka Kati ya wazazi wawili ambao wamekuwa maarufu hapa mtandaoni. Huu ni Baba Nilsa na Mama Nilsa. Kinachowagombanisha haswa ni pesa. Inasemekana wakati tunatoa kama sadaka kwa marehemu mtoto wetu kipenzi Nilsa, mmoja kati ya hawa wawili walikuwa na mipango yao. Habari zimetufikia MyTV kwamba Baba Nilsa sasa hivi tayari ameshanunua gari. Baba Nilsa anaendelea kuboresha ofisi yake vizuri, lakini kelele kubwa zimetoka kwa Mama Nilsa kwamba hajaambulia kitu, na hata alipokuwa akiishi kwa Baba Nilsa nyumbani kwao wamemfukuza. Kwa sasa Mama Nilsa ana danadana tu, hajui afanye nini, akae wapi na achague lipi.